Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, leo tumekuja na mada na hii ni sehemu ya kwanza inayosema epuka shari za viumbe hawa. Epuka shari ya viumbe hawa. Na leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa vile ndo tunaianza mada yetu hii siku ya leo, tutakwenda kumwangalia kiumbe au sheitani anaitwa Khadimu Sihri, yani sheitani yule ambaye anayetumishwa na wachawi. Na leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakwenda kuiangalia nyumba ambayo imefanyiwa uchawi au nyumba ambayo ndani yake tayari ina athari ya uchawi. Dalili gani, mambo gani yanadhihiri katika nyumba hiyo, tutakwenda kuiangalia siku ya leo. Nikuombe ndugu yangu, isikilize hii mada kwa makini sana, wala usipuuze na wala video usipeleke mbele, kwa sababu huenda katika haya tunayozungumza hapa, kati ya moja au mawili ukawa nayo na ukajua jinsi gani unaweza kujiokoa au kujinusuru katika hali namna moja ama nyingine. Ndugu zangu, ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha mpaka dua za kujikinga. Kwa maana hata Mtume alikuwa anajua kwamba kuna viumbe wabaya, kuna watu wabaya, kuna wachawi, kuna washirikina. Alikuwa anayafahamu haya. Na yeye mwenyewe Mtume wetu Muhammad alifanyiwa sihiri, alirogwa shekhe. Kwa hiyo ndio maana akafundisha mpaka dua za kinga, jinsi gani mtu ajikinge na dua mbalimbali. Sasa leo utaangalia nyumba ambayo tayari ndani yake imeshafanyiwa vitu vibaya, ishafanyiwa hasadi, ishafanyiwa uchawi, inakuwa na alama gani au inakuwa na dalili gani? Tazama Mtume dua ambazo akatufundisha Muislamu kila siku, we unasema maneno haya: a'udhu billahi, a'udhu bikalimati llahi tamma, a'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaitani wa hamma wa min kulli aini lamma. Hii dua amefundisha sana Mtume, na mara nyingi alikuwa anawachukua wajukuu zake Hasani na Huseni, na alikuwa anawakinga na anawaombea kwa dua hii ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakinge na shari za shaitani. Kwa hiyo tunapozungumza masuala ya sihiri haya huwa hatuyatengenezi, haya mambo yapo na watu wanadhurika. Ndio maana hata Mtume akafundisha dua kama hizo. Lakini nyingine ambayo Mtume kaifundisha, anasema unaweza ukajikinga ukasema a'udhu bikalimati llahi tamma allati la yujawizuhunna barun wala fajrun, allati la yujawizuhunna barun wala fajir. Hizi ni dua ambazo amezielekeza na kuzifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo kwa uwezo wake Allah tutakwenda kuangalia athari inayopatikana katika nyumba ambayo tayari huyu khadimu sihiri ameshaweka uchawi wake, ameshaweka ubaya wake. Je, nyumba hii inakuwa na ishara gani? Nyumba hii inakuwa na dalili gani? Twende tukaziangalia hizo, alafu nitakuelekeza nini ufanye ili kuweza kuiokoa nyumba yako kama ina hali na mazingira kama hayo. Ndio maana nikasema toka mwanzo kwamba darasa hili ni zuri sana Muislamu, usikubali kulikosa. Ndio maana hata hii video usiipeleke mbele, na nitaomba yule ambaye atakayekuwa na athari moja katika hizi ambazo nitakazozieleza hapa katika nyumba yake, usisahau kulike ili nijue wangapi wana shida na matatizo kama haya, ili baadaye nije na suluhisho na nikwambie kitu gani wewe mwenye hali kama hii, sasa mazingira gani uje uyafanye baadaye. Hii leo tunakwenda kuangalia katika majumba yetu, na 99% ya shida zetu, mambo yetu, chanzo kinakuwa katika majumba yetu. Huko ndo kwenye chanzo shekhe, majumbani huko. Ndio tukaona leo twende tukaangalie kwanza majumba yetu. Tunaanza na jambo la kwanza, nyumba ambayo mara nyingi huyu sheitani khadimu sihiri, Sheitani ambaye anatumikishwa na wachawi, kama atakuwa ameweka vyombo vyake, vitu vyake, basi athari ya kwanza, nyumba hiyo mara kwa mara kunatokea na upoteaji wa vitu. Mfano sana sana inakuwa pesa au vitu vya thamani. Nyumba hiyo ambayo huyu sheitani ameshaweka vyombo vyake au ameshaichawia tayari, mara nyingi nyumba hiyo kunakuwa na upotevu wa vitu vya thamani kama pesa na kadhalika. Ndio mtu anaweka pesa yake sehemu kabisa, wala hajaigusa, pengine wala hajui mtu nani kaweka, hajui mwingine kaweka pesa, lakini baadaye anakuja pesa yake haioni. Wanaulizana katika nyumba, jamani, kuna mtu kachukua hela yangu hapa, haioni shekhe. Kwa hiyo kuna upotevu mara nyingi sana, kupotea fedha ama kupotea vitu vya thamani katika nyumba hiyo. Ukiona nyumba yako ina hali na mazingira kama hayo, fahamu nyumba yako tayari imeshafanyiwa sihiri. Nitakuelekeza sasa kitu gani ukifanye kwa ajili ya kuisafisha nyumba yako, kwa ajili ya kuitengeneza nyumba yako kama ina hali na mazingira haya ambayo nitakaeleza. Hiyo ni athari ya kwanza. Hiyo ni dalili ya kwanza. Angalia kama unayo katika nyumba yenu hiyo, basi ujue tayari nyumba hiyo imefanyiwa sihiri. Hiyo ni ya kwanza. Dalili ya pili, nyumba hiyo ambayo tayari imefanyiwa sihiri, kunatokea na mlipuko wa maradhi. Mlipuko wa maradhi yani ya mfululizo. Maana yangu nini hapa? Maana yangu ni kwamba nyumba hii inaandamwa sana na maradhi. Yani anaumwa baba, kapona baba, baada ya siku mbili anaumwa mtoto. Kapona mtoto, baada ya siku tatu anaumwa babu. Yani anatoka huyu anakuja huyu, anatoka huyu anakuja huyu. Lakini vile vile nyumba hii hata kama mnapata pesa, yani mnapata pesa katika nyumba hii, mkiipata tu ile pesa ikiingia, lazima itokee shida au tatizo, ile pesa yote itumike. Ikishatumika mnaanza upya. Hizi ni athari ambazo zinapatikana katika nyumba ambazo ndani yake zina huyu kiumbe anaitwa khadimu sihiri, ambaye tayari kishaifanyia uchawi, basi hutokea mazingira na hali kama hiyo. Hii ni alama ya pili katika nyumba yako. Iangalie alama hii, kama ipo ichunguze, basi nenda kaifanyie kazi, na nitakwambia kitu gani ukifanye ili uweze kuondosha hali kama hiyo katika nyumba yako. Hiyo ni alama ya pili. Hiyo ni alama ya pili. Lakini alama ya tatu, utasikia jikoni vyombo vinachezewa. Yaani umelala usiku alafu unasikia jikoni vyombo vinachezewa. Bahati nzuri nyumba yako haina paka, bahati nzuri nyumba yako haina panya, lakini unakwenda unakuta vyombo tena kwa sauti kabisa, ngwangwala ngwangwala ngwangwala, kila kuangalia hamna kitu. Ukiona alama hiyo, ukiona dalili hizo, fahamu nyumba yako tayari imefanyiwa sihiri na huyo sheitani anaitwa khadimu sihiri, ambaye ndiyo mtumishi wa wachawi. Iangalie alama kama nyumba yako ipo, asifanye kazi. Hiyo ni dalili ya ngapi? Dalili ya tatu. Alama ya nne katika nyumba yako, ikitokea hali hiyo, jua nyumba yangu tayari ina khadimu sihiri. Nyumbani kwako ghafla ghafla, nyumbani kwako ghafla kunatokea mabadiliko. Mabadiliko gani? Watu mlikuwa mnaishi vizuri, watu mlikuwa mnapendana, lakini ghafla upendo unaondoka, chuki zinatawala, watu hamuelewani, mpaka mnashangaa, mbona mwanzoni hali hii haikuwepo? Hali hii imetokea wapi? Kumbe tayari nyumba hii imeshafanyiwa sihiri na huyo kiumbe anaitwa khadimu sihiri. Mkiona hali kama hiyo, msigombane shekhe, jua tayari nyumba yenu ina shida. Yaani ghafla tu mmetokea mnachukizana, mnagombana, maelewano hakuna. Yaani huyu hatamani kumuona huyu, wala mwanzoni hamkuwa hivyo, lakini hali hii imetokea ghafla tu mpaka unashangaa mume kabadilika au mke kabadilika, hampendi mume. Mkiona hali kama hiyo, haraka sana nendeni mkafanye jambo ambalo nitakuelekezeni, mwende mkalifanye haraka sana ikitokea hali na mazingira kama hayo. Hiyo ni alama ya nne katika alama ya nyumba ambayo imefanyiwa sihiri. Alama ya tano, nyumba iliyochezewa na huyo shetani anaitwa khadimu sihiri. Nyumba hiyo ghafla mtaona mapanya yamekuwa mengi sana na wadudu wale wanaotambaa tambaa wanakuwa wengi sana. Panya ambao hata ukiwawekea dawa hawafi, Wadudu ambao hata uchukue dawa uamue waue hawafi, wanadhihiri, wanatokea sana panya mara kwa mara. Fahamu nyumba hiyo tayari ishafanyiwa sihiri hiyo. Huyo ni khadimu sihiri, tayari ameshaichezea na kuiharibu nyumba yako. Ndio nitakuelekeza kitu gani uende ukakifanye katika hali na mazingira kama hayo. Ndio maana nikasema hii mada hii ni muhimu sana kuielewa, ni muhimu sana kuijua, na kama yupo mtu ana athari ya moja katika hizi ambazo nimezieleza hapa, haraka sana asubiri, nitamwelekeza kitu gani ambacho yeye akifanye. Na nikuombe ndugu yangu mtazamaji, unaoangalia video hii leo, usiache kulike, usiache kulike ili nijue wangapi wenye shida na matatizo kama haya. Kila ule ambaye anahisi ameguswa, kuna jambo moja katika haya au mawili amemgusa, basi asipite bila kulike, ili niangalie wangapi wenye shida na mazingira kama haya. Hiyo ni ngapi hiyo? Hiyo ni dalili ya tano. Hiyo ni dalili ya tano. Dalili ya sita katika nyumba hiyo ambayo imefanyiwa sihiri na hadimu sihiri, wakazi wa nyumba hiyo mara nyingi usiku wanaota ndoto za kutisha. Mtu anaota katika msitu anakimbizwa na wanyama, mtu anaota sijui chui, anaota sijui mtu kuna kamshikia bisu kubwa anataka anamtisha. Yani ndoto zake zinakuwa ni mbaya mbaya mbaya. Lakini watu hao hao kama watalala katika majumba ya watu wengine huko, hawaoti wala hawasikii chochote katika majumba hayo. Yani hawaoti ndoto yoyote iliyokuwa mbaya wakienda katika miji mingine au katika nyumba zingine. Lakini tatizo, wakilala nyumba hiyo ndio hali na mazingira yanakuwa hivyo. Ukiona hali hiyo, ukiona ukilala sehemu nyingine shwari, ukilala nyumba hiyo hali hiyo inatokea, fahamu nyumba hiyo tayari imechezewa na hadimu sihiri, sheitani yule ambaye anatumikishwa na wachawi na tayari ameshaweka uchawi katika nyumba hiyo. Hiyo ni dalili ya ngapi? Ya sita katika zile dalili ambazo nakueleza. Ukiziona hizi, fahamu nyumba yako imewekwa na sihiri. Lakini ya saba sasa, ambayo tutakwenda kumalizia, ya saba, watoto wanaoishi katika nyumba hiyo wanakuwa na tatizo la ufahamu, wanakuwa na tatizo la ufahamu, alafu wanakuwa si waelewa. Mzazi anasema sana, lakini watoto hawaelewi, na kama wanasoma, wallahi lazimu ufahamu wao unakuwa mdogo sana. Huenda mwanzoni walikuwa wazuri, mwanzoni walifanya vizuri, lakini ghafla utakuta watoto wako wanaanza wanabadilika na hali yao na mazingira yao yanakuwa sio mazuri. Ukiona hali kama hiyo inatokea kwa wanao, basi haraka sana yafanye mambo haya ambayo nitakwenda kukwambia kitu gani ambacho wewe unaweza ukakifanya ikiwa hali na mazingira kama hayo. Ndugu yangu, nikuombe tena, kama ndo mara kwanza kuangalia video zetu hizi, usiache kusubscribe, usiache kulike ama comment, ili uweze kupata faida pindi mada nyingi tutapokuwa tunazileta uweze kutueleza. Na nitaomba ndugu zangu, hii mada hii mimi nitaomba tuilete kwa mfululizo, kwa uendelezo, ili watu wapate kuelimika kwa namna moja au nyingine. Na kama unaniunga mkono, unakubali hayo ninayosema kama tuiendeleze hii mada, usisahau kulike. Tuangalie wangapi ambao wanapenda tuendelee na wangapi tayari wameshaathirika na hali na mazingira kama haya. Sasa nini ufanye ikitokea hali kama hiyo? Ikitokea katika nyumba yako hali kama hiyo, sasa nenda kachukue maji ya bahari, kachukue maji ya bahari. Ukishapata maji ya bahari, chukua na majani ya mkunazi, tia katika yale maji ya bahari. Ukishapata majani ya mkunazi na maji ya bahari, yasomee aya hizi zifuatazo. Inayosema ya kwanza, la takhaf innaka antal a'la, la takhaf innaka antal a'la. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili inasema wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahir haithu ata, haithu ata. Hiyo ni aya ngapi? Ya pili. Ya tatu, falamma alqahu qala Musa ma ji'tum bisihru inna Allaha sayabtuluhu inna Allaha la yuslihu almufsidin. Nazirudia tena aya hizo, nazirudia tena aya hizo. Ya kwanza inasema la takhaf innaka antal a'la. Ya pili, wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u Innama sanau kaidu sahil wala yuflihu sahiru haithu ata. Na nyingine, fa amma alqahu qala Musa ma jitum bisihri sihiru inna Allaha sayabthuruhu inna Allaha la yuslihu almufsidin. Hizi aya utasomea katika maji ya bahari uliochanganya na majani ya mkunazi, alafu utampiga deki nyumba nzima ile. Au la, kama imeshindikana hiyo, basi jambo la pili watakiwa umtafute mtu anayeweza kusoma aje afanye kisomo na asome sana hizi aya katika nyumba yako. Umeshindwa kabisa, nenda kwa wale ambao wanaitia nyimbo katika flashi wale, chukua hizi aya zisomwe, zitiwe katika flashi, alafu kila wakati unapiga ile flashi pale nyumbani kwako. Wallahi ukifanya ndani ya mwezi mmoja ile hali itaondoka na hivyo vitu vyote vitakuwa vimeondoka, wala huna haja kutumia gharama kubwa kumtafuta mtu kumlipa. Tumia tu kitu hicho inshallah, na hiyo hali itaondoka. Kama una maswali ya zaidi ya private, basi unaweza ukauliza kwa namba hii ya 0740 50 34 54, 0740 50 34 54. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.